Kesi ya mauaji sehemu ya 4. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Inspector Anna alikuwa anaendelea kufanya uchunguzi wake katika ile nyumba aliyouawa mwandishi maarufu wa riwaya aitwaye Amani Kigoye. Lakini alikuwa anaendelea kugundua vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kumshangaza mkuu wake, ambavyo wale watangulizi wake ambao walikuwa wanachunguza ile kesi waliouawa hawakuweza kuvigundua na waliandika ripoti tofauti kabisa kwenye ripoti zao. Lakini Anna aliendelea kugundua mambo yaliyokuwa yanatendeka mahala pale. Alishia kuangalia mara ambapo ilionekana kwamba maiti iliburuzwa kupelekwa ndani, lakini ukweli ni kwamba ile maiti iliuawa ikiwa pale pale ilipokuwa na kutokea nje kuja ndani kulikuwa na mpambano mwingine kabisa tofauti. Ndipo hapo utata ulipokuwa upo na mkuu wake akawa anaendelea kushangaa. Kilichoendelea, tupo na hii sehemu ya 4, kesi ya mauaji. Wanakwambia relax, hii ni kesi ya mauaji. Mtunzi ni Amani mwenyewe Kigoye, au unaweza kusema ni marehemu Amani Kigoye katika simulizi hii, lakini yeye sio marehemu katika uhalisia. Mimi ni Director ON, hapa ni Simulizi Mix. Simulizi utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza ukaipata WhatsApp kwa kutucheki kwa nambari yetu ya simu 0677 062 012. Tunaendelea na sehemu ya 4. Hakikisha umesha like, lakini pia uwe tayari kucomment kadri tunavyoendelea na simulizi hii nzuri, kesi ya mauaji. Inawezekana vipi? Mkuu wake akauliza huku akiwa anamshangaa sana Inspector Anna. Inawezekana kwa watu wanaotumia akili, Inspector Anna alimjibu mkuu wake huku akiwa anapiga hatua kusogea mahala ambapo kidogo kulistaajabisha sana. Kimo hiki hao watu walikuwa wanalenga nini? Inspector Anna alijiuliza huku akiwa anachuchumana kupima ile alama ya risasi ilivyokuja kugonga ukutani na kuchubua kisha ikaenda kuzama ardhini. Afande Chonge, Inspector Anna aliita na kumtaka Afande Chonge asimame pembeni ya mkuu wao. Hebu simama hapo, halafu fanya kama unapiga hapa risasi. Inspector Anna alimuelekeza Afande Chonge afanye alichokitaka. Afande Chonge akafanya kama alivyoagizwa na Inspector Anna, huku Anna mwenyewe akiwa anamtazama Afande Chonge kwa umakini. Fanya kama unalenga hapa kwenye hii alama, Inspector Anna alimuelekeza tena Afande Chonge, na bila ajizi na yeye akafanya hivyo. Basi acha. Inspector Anna alimwamuru mwenzake aache, maana alichokuwa anakitaka tayari alikuwa ameshaanza kukipata. Bado sijaelewa hii alama na hiki kimo alichokuwa nakilenga hapa, halafu mbona hakuna damu? Inspector Anna wakati anajiuliza akawa ananyanyuka taratibu na kurudi alipokuwa amesimama Afande Chonge. Akachomoa silaha yake kisha akalenga yeye mwenyewe eneo lile lenye alama ya mchubuko, lakini hakupata jibu. Hapana, bado sijaelewa kabisa. Huku akinyanyuka na kuiweka silaha yake kiunoni. Kwa leo nadhani inatosha, ila naomba vitu vyangu vyote mnikusanyie na mnikabidhi. Leo usiku nivifanyie uchunguzi. Inspector Anna alizungumza akiwa anavua zile gloves zake na kumpatia begi lake Afande Chonge aweke vitu vyake. Siku iliyofuata Inspector Anna aliingia kwenye duka la madawa ya wanyama huku akiwa yuko makini. Ilikuwa ni majira ya saa 6 mchana na Inspector Anna alionekana akiwa amevaa mavazi yake ya kiraia, huku mtoto wa kike akiwa amejipigilia suruali ya jinzi iliyomtight vizuri na kumuonesha umbo lake la kimisi. Akiwa amevaa sinika ya rangi nyeupe iliyotengenezwa na kuwekwa chata ya kampuni ya Adidas juu, akiwa amevaa fulana yake ya rangi nyeusi iliyokuwa imeandikwa Your Child Our Child, huku ikiwa na picha ya mama akiwa na mbusu mwanae aliyekuwa mikononi mwake. Kichwani alikuwa amesuka nywele ndogo ndogo kwa mtindo wa Kilimanjaro zilizompendeza kupitiliza, na akiwa amevaa miwani yake ya rangi nyeusi iliyomfanya aonekane msichana wa kisasa na anayekwenda na wakati. Midomoni akiwa amepaka ile kitu inaitwa lip shine, hivyo kuifanya midomo yake mizuri ing'ae na kuvutia kweli kweli. Kwa ufupi, alikuwa msichana mrembo na mwenye rangi nzuri ya kuvutia. Alikuwa ana ngozi nyororo yenye rangi ya maji ya kunde, mwenye umbo fulani la kimisi na kashepu kaina yake ambako kalifanya kila mvulana atamani kuwa naye. Alipofika kaunta akavua kwanza miwani yake na kuiweka juu ya meza ndefu, kisha mtoto wa kike akamtazama yule mhudumu wa kike aliyekuwa akimtazama tangu anaingia. Unaambiwa bwana, hata wanawake na wao wanaoneana wivu pindi wanapomuona mwanamke mwenzao ni mzuri kuwazidi wao. Kwa jinsi yule dada mhudumu wa lile duka alivyokuwa anamtazama Inspector Anna wakati anaingia, dhahiri alikuwa akimtazama kwa kumuonea wivu. Basi Anna alivyolijua hilo ndio akazidi kuongeza manjonjo na kuzidi kummaliza mtoto wa mwanamke mwenzake. Karibu dada, sijui nikusaidie nini dada yangu, huku akiwa anajilazimisha kutabasamu. Sorry. Huku Anna akiwa anabinua midomo yake kimapozi na kuzungusha macho yake kwa kuangalia lile duka. Nina mbwa wangu ana kidonda. Sasa Sasa namtafutia dawa. Ana alizungumza akiwa anamtazama mhudumu mwingine wa kiume aliyekuwa anamhudumia mteja mwingine. Lilikuwa ni duka kubwa la madawa ya wanyama na wahudumu pia walikuwa wengi kulingana na ukubwa wa lile duka, na walikuwa wana sare maalumu zilizokuwa zina nembo ya duka lao. Ingekuwa vizuri kama ningekuja naye, nadhani ingependeza sana, maana sitoweza kujua ni dawa ya aina gani kwa sababu kidonda chake mimi sijakiona. Oh, I remember something. Na picha yake hapa, nilimpiga mara alipokuwa ameumia. Nadhani naweza ikasaidia kujua ni dawa gani anahitaji. Inspekta Anna aliongea akiwa anachomoa simu yake kutoka kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake. Kwa jinsi Inspekta Anna alivyovaa na alivyokuwa anaonekana kwa haraka haraka, huwezi kujua kama ni askari wa jeshi la polisi. Unaambiwa mtoto alinoga bwana, usiombe ukutane naye. Yaani hata mimi nilipishana naye wakati natoka kwenye hili hili duka kumnunulia paka wangu dawa aitwaye Forogoso. Alinifanya nigeuze shingo mara mbili mbili kama nimeona fuko la pesa ama kizuka. Basi Inspekta Anna alitoa ile simu na kumkabidhi yule dada, na baada ya kuipata ile picha ya jeraha la yule mbwa, yule dada akaipokea ile simu na kuona ile picha haraka haraka, akajikuta akikumbuka kitu na kutaja dawa iliyokuwa inatakiwa apatiwe yule mbwa. Na bila kuchelewa yule dada aligeuka na kwenda kuparamia makabati ya dawa na kurudi nayo kwa Inspekta Anna. Na kabla dada hajarejea kwa Inspekta Anna, mara yule mhudumu wa kiume aliyekuwa akihudumia mteja mwingine akamsukumia Anna kalamu na karatasi ili kusudi aandike namba zake. Na yote hayo ni baada ya yule jamaa kuona anaangaliwa sana na Inspekta Anna. Inspekta Anna alikamata ile karatasi na kuanza kumsikiliza yule mhudumu wa kike aliyekuwa ameshaipata dawa ya mbwa na kuanza kumpa maelekezo. Baada ya kupewa maelekezo na kupewa dawa, Inspekta Anna alifanya malipo, kisha akamata kalamu na karatasi na kuanza kuandika namba kwenye ile karatasi aliyopewa na yule mhudumu wa kiume. Alipomaliza akamsukumia jamaa na kutabasamu kidogo, kisha akaondoka zake huku akivaa miwani yake. Huku nyuma yule jamaa alichukua ile karatasi kwa kitabasamu na kujua ya kwamba alichokuwa anakitaka basi amekipata. Jamaa aliponyanyua ile karatasi, sura yake ghafla ikaanza kubadilika na ile tabasamu lake likaanza kupotea taratibu. Mwenzetu vipi tena? Yule dada aliyemhudumia Inspekta Anna aliamua kumuuliza mwenzake huku akiwa anamshangaa. Jamaa hata kujibu, alichokifanya akampa ile karatasi huku akijifuta puani kwa aibu. Yule dada akachukua ile karatasi na kuisoma. Toa hilo kama silo ganda puani kwako, linakutoa thamani na ndilo kufanya na kuangalia sana. Ujumbe ulisomeka hivyo. Mkome kudandia watu ovyo, huku akimtupia karatasi yake. Yaani ulivyo na roho mbaya hata kuniambia hakuna, mpaka nakuja kuaibika mbele ya mtoto mzuri. Hata sikuona kwa kweli, huku akiendelea kucheka na kuinama chini. Inspekta Anna akiwa amekaa chumbani kwake akijaribu kufanya uchunguzi wa mambo aliyokutana nayo kwenye uchunguzi. Taratibu akawa anaipitia moja baada ya nyingine, na kila alipokuwa anaangalia kitu alichokuwa amechukua kwenye nyumba ya Amani Kigoye, akawa anapata picha ya matukio yalivyokuwa yanafanyika pale. Inawezekana kulikuwa kuna watu watatu ndani ya ile nyumba wakati wanavamiwa, huku akiwa anachukua glasi aliyoipata ndani ya nyumba ya Amani Kigoye. Lakini inawezekanaje? Na huyo mtu aliyejirusha juu ya nyumba hadi kwenye swimming pool alikuwa ni nani? Na je, alipona baada ya kuanguka kutoka juu kule mpaka chini? Inspekta Anna alizidi kujiuliza kwa umakini. Lakini hawa waliofanya mauaji ni wakina nani? Na je, ndio waliohusika na kifo cha Afande Devi na mwenzake? Na kama ndio hao hao, kwa nini waliamua kuwaua? Ina maana kuna siri wanahitaji kuificha juu ya kifo cha huyu mwandishi. Inspekta Anna alizidi kuchanganua mambo huku akiwa anaendelea na uchunguzi wake. Akakamata kile kisigino cha kiatu alichokitoa kwenye ngazi kisha akawa anakitazama kwa umakini. Inspekta Anna alianza kupata picha mwanamke asiyemjua akikimbia kwenda juu huku risasi zikiwa zinamfuata kama mvua. Na wakati akiwa anapanda juu ya ngazi, mguu wake ukanasa kwenye ngazi na kisigino cha kiatu kikakatika, na mwanamke akazidi kukimbia kwenda juu kuokoa maisha yake. Inawezekana ikawa hivi ninavyowaza. Inspekta Anna alijisemea na kuweka pembeni kile kisigino. Wakati akiwa anakiweka pembeni akajikuta kama anakumbuka kitu, na haraka haraka akafunua laptop yake na kuiwasha huku akifanya connection na simu yake ya mkononi. Akaanza kutafuta akaunti ya Facebook ya Amani Kigoye, kisha akaingia na kuanza kuperuzi picha zilizopostiwa na mhusika mwenyewe kabla ya kifo chake. Akawa anaendelea kuperuzi na kuzitafuta hizo picha, akawa anakutana na baadhi ya picha za marehemu akiwa amepostiwa na rafiki zake kwenye mtandao wa Facebook na waliomtagi.
Na wengi wao wakawa wamemtakia mapumziko mema baada ya kuuawa na watu wasiojulikana. Wakati anaendelea kufanya anachokifanya, mara alikutana na picha moja iliyopostiwa na mwanadada aliyejiita Eshe, na alikuwa ana asili ya Kiarabu hivi, lakini alikuwa ni mtu wa Zanzibar. Inspekta Anna kwanza akasita kidogo na kuanza kuitazama ile picha kwa makini. Ilikuwa ni picha iliyokuwa ikimuonesha Amani Kigoye akiwa amekumbatiana na Eshe, huku wakiwa na tabasamu na wakiwa midomoni wamepaka rangi za midomo. Na zile rangi haraka haraka Inspekta Anna akaja kugundua ya kwamba ndo zile rangi alizoziona kwenye glasi. Eshe alikuwa amepaka rangi nyekundu na Amani Kigoye alikuwa amepaka rangi ya blue, na wakati wanatabasamu kuashiria walikuwa wanafurahia maisha. Sasa naanza kupata picha kamili hapa. Ina maana walikuwa wawili tu ndani ya nyumba mpaka wanavamiwa. Na huyu mwanamke ndo mwanamke aliyekuwa naye siku ile ya tukio na ndiye mwenye hiki kiatu kilichokatika kwenye ngazi. Inspekta Anna alizidi kupata mwangaza wa kesi yake na akaanza kusoma caption iliyoandikwa na Eshe kwenye ile picha. Nadhani hii ndio picha yetu ya mwisho kupiga tukiwa wote. Baada ya hapa sitaki kuamini ya kwamba walikuua mpenzi wangu. Na inasikitisha mpaka leo hawajapatikana waliofanya tukio la kukuua. Inaniuma sana. Na najua walikuua kwa sababu ya kutaka kuficha dhambi zao. Rest in peace my hero, my husband to be, na mpambanaji wangu Amani Hussein Kigoye. Emoji za kulia. Kisha akamalizia na emoji za kilio. Inspekta Anna akaisoma ile caption mara mbili mbili na mwisho wa siku akaja kugundua kuna kitu nyuma ya kifo cha Amani Kigoye. Sasa ili kujua sababu, basi anatakiwa kupatikana kwanza huyo msichana anayejiita Eshe. Kwanza apatikane huyo msichana, halafu natakiwa kurudi tena kwenye ile nyumba peke yangu. Inspekta Anna alizungumza huku akiwa anaandika kitu kwenye notebook yake. Inspekta Anna akatazama tarehe ile ya posti ya Eshe na akaja kugundua ya kwamba ilipostiwa siku moja tu baada ya tukio kutokea. Akaachana na ile posti kisha akawa anazidi kushuka chini na mwishowe akaja kukutana na picha ile ile iliyopostiwa na mwanadada Eshe, lakini safari hii ilipostiwa na marehemu mwenyewe kabla hajauawa. Hii ilipostiwa saa 6:30 usiku na habari za kifo chake zilikuja kupatikana saa 12 kamili alfajiri. Ina maana mauaji hayo yametekelezwa katikati ya saa 6 na saa 12. Ndani ya haya masaa 6 hawa washenzi waliweza kumuua Mr. Amani. Inspekta Anna alijikuta akihisi muda wa mauaji. Akiwa anaangalia ile picha iliyopostiwa na marehemu mwenyewe, hata kabla hajasoma caption akajikuta akigundua kitu. Sasa naanza kujua na kupata uhakika wa wale waliofanya haya mauaji ya wapelelezi waliopita. Maana muda waliouawa kina Afande Devi ndio huo huo waliouawa Amani Kigoye. Inspekta Anna ndani ya ubora wake akajikuta akipata majibu ya maswali yake. Kisha Inspekta Anna akarudi kusoma ile caption iliyoandikwa na marehemu mwenyewe. Good life with good person, wife material. Emoji za makopa kopa. Kumbe huyu ndiye alikuwa udhaifu wake. Huku akijaribu kusoma comment za watu walioamua kutoa maoni yao. Alipitia comment moja baada ya nyingine, lakini hakuona hata moja inaweza kumsaidia kwenye upelelezi wake. Alipoona hakuna hata comment moja ambayo ingeweza kumpa mwanga, akaachana na Facebook. Ndipo alipotoka na kuanza kuiangalia ile picha ya marehemu iliyokuwa ikionyesha lile jino lake la dhahabu. Inspekta Anna aliangalia lile jino la dhahabu kisha akawa kama analitilia mashaka, lakini akawa bado hajagundua kitu. Na mashaka na ile jino, lakini bado sijajua lina maana gani haswa. Inspekta Anna aliangalia kisha akazima laptop yake, na alipokuja kutazama saa yake ya ukutani aligundua kwamba ni saa 6:45 usiku. Ile anamalizia tu kutazama saa yake, mara umeme ukazima nyumba nzima. Ile hali ikamshtua sana Inspekta Anna na kujikuta akitafuta simu yake na kuwasha tochi. Shida nini tena? Inspekta Anna alijiuliza akiwa ananyuka na kusogea dirishani, kisha akawa anachungulia nje kwenye nyumba za majirani. Yaani unaambiwa wabongo jinsi walivyo na wivu sasa. Waga waridhiki mpaka watazame na jirani naye kama amekatiwa umeme au la. Sasa ikitokea kote umeme hakuna, ndipo utamuona amejawa na furaha kweli kweli yani. Sasa itokee kwake umeme umezima, halafu kwa majirani upo, utasikia sana volalamika. Mbona kwa mzee Katumba umeme upo? Kwa nini kwetu tu? Hao ndio wabongo bwana. Kila akitupa jicho alikuta nyumba nyingine zote zinawaka taa. Ina maana umeme utakuwa umekatika kwetu tu? Au kuna shoti imetokea? Inspekta Anna alijiuliza huku akiwa anafunika pazia na kuanza kwenda kwenye main switch ili apate kujua kilichojili. Akiwa anaenda kwenye main switch, Anna alikumbuka kitu na kuangalia tena saa yake ya mkononi. Akapata kuona ilikuwa ishatimu saa 6:50 usiku. Haraka haraka akapata jibu ya kwamba ndo muda wa wale watu kufanya mauaji. Ah, hawa washenzi sije ikawa wamekuja kunimaliza. Inspekta Anna akaachana safari yake kwenda kuwasha umeme kwenye main switch na kurudi hadi kwenye ile meza ili kusudi achukue silaha yake.
Ile anafika kuchukua tu silaha yake, mara akaona mtu akipita dirishani akiwa ameshika tochi. Inspekta Anna kwanza alichokifanya ni kuzima tochi ya simu yake, kisha akawahi kujificha kwenye pazia ya dirisha ili kusudi apate kujua ni nani aliyekuwa amekuja usiku ule nyumbani kwao. Alijua fika mzee Mashauri alikuwa ameshalala, na wakati akiwaza yote mara akaona kama kuna watu wakiongezeka na kusogelea mlango wa nyumba yao, huku tena wakiwa wananongonezana. Kabla hajatega sikio vizuri, mara akasikia mlango unagongwa kwa nguvu. Inspekta Anna alishutuka na kukoki bastola yake akijua kwamba sasa kumesha kucha na muda wowote kitanuka. Alitetemeka kwa hofu kwa akiwa ameshajiandaa kwa lolote, maana alijua tu watakuwa wale jamaa wameamua kumfuata kuja kumuua na yeye. Mlango uligongwa tena, safari ukagongwa kwa nguvu zaidi kuliko hata mwanzo. Inspekta Anna alianza kuhisi moyo wake unataka kuchomoka kwa jinsi mapigo ya moyo wake yalivyokuwa yanaongezeka ghafla. Shenzi sasa. Ngoja niwaonyeshe ya kwamba mimi ni nani. Inspekta Anna alizungumza akiwa anashikilia kwa nguvu silaha yake. Mlango uligongwa tena na tena, ile hali ilimfanya Inspekta Anna kuzidi kuchanganyikiwa kwa maana alijua fika walikuwa sio watu wa kawaida. Afande Anna alianza kusikia sauti ya mzee wa kiume ikimuita huku mlango ukiendelea kugongwa. Mbona kama hiyo sauti ninayoifahamu? Inspekta Anna alijiuliza huku akiwa anatega sikio kwa umakini. Afande Anna, kuna tatizo mara moja tunakuomba. Yule mzee alizidi kuita huku akigonga mlango kwa nguvu. Wana shida gani usiku? Huku akijaribu kufunua dirisha na kuchungulia. Kila alipokuwa anachungulia akashindwa kuwaona vizuri kwa sababu walikuwa wamesogea sana mlangoni na kumfanya Anna asiwaone kwa urahisi. Wakati Inspekta Anna anajiuliza afungue au la, mara akasikia vishindo na purukushani pale kwenye mlango wao. Nini tena? Inspekta Anna alijiuliza akiwa anatega sikio kwa umakini na kusogea taratibu mlangoni. Anna! Akasikia sauti ya mzee Mashauri ikiita kutokea kwenye Anna! Akasikia sauti ya mzee Mashauri ikiita kutokea nje kwenye mlango. Mzee Mashauri? Inspekta Anna akajiuliza peke yake huku akiwa amejawa na mshangao usoni. Fungua, kila kitu kiko sawa. Mzee Mashauri aliongea akiwa anachezea na kitasa, na pale pale Inspekta Anna akafungua mlango taratibu na kwa umakini mkubwa huku bastola yake ikiwa mkononi. Ile anatoka tu nje bastola yake. Ile anatoa tu nje bastola yake, mara kelele za wale majirani waliokuwa wamesimama mlangoni mwao zikasikika. Ile anatoka tu nje na bastola yake mkononi, mara kelele za wale majirani waliokuwa wamesimama mlangoni kwao zikasikika. Alitupa jicho kushoto akakutana na mzee Mashauri amesimama, huku yule mzee aliyekuwa anagonga mlango amekaa chini kama akiugulia maumivu kichwani mwake. Inspekta Anna akabaki akishangaa baada ya kumkuta mzee Mashauri pale nje, na wakati alimwacha ndani kalala. Na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyemtandikia na kumfunika shuka wakati anataka kulala. Anna alipomaliza kumshangaa mzee Mashauri na yule mzee ambaye ni jirani yao wa muda, Anna alipomaliza kumshangaa mzee Mashauri na yule mzee ambaye ni jirani yao wa muda mrefu na wanafahamiana, ikambidi achomeke silaha yake kiunoni na kumsogelea mzee Mashauri. Are you okay? Inspekta Anna alimuuliza mzee Mashauri. Yes, I'm okay. Mzee Mashauri alijibu akiwa anasimama vizuri huku akitafuta mahara alipokuwa amesimama Anna. Kuna shida gani mzee Thomas? Mbona usiku sana? Anna alimuuliza yule mzee aliyekuwa akiugulia maumivu baada ya kupigwa na mzee Mashauri kichwani. Anna alimuuliza yule mzee aliyekuwa akiugulia maumivu baada ya kupigwa na mzee Mashauri kichwani. Da, hata sijui nianzie wapi. Mzee Thomas alizungumza akiwa anasaidiwa kunyanyuka na Inspekta Anna. Pole mzee. Anna alimpa pole mzee Thomas huku akiendelea kumnyanyua. Asante sana. Mzee Thomas aliitikia huku akiwa anajishika alipokuwa amepigwa na kuangalia kama amepata jeraha. Kuna watu walikuwa wanahangaika juu ya nyumba yenu. Nilipoangalia kwa makini nikagundua kwamba sio watu wa kawaida. Maana walikuwa wanajaribu kufyatua nyaya za umeme ili kukata umeme unaoingia hapa ndani kwenu. Mzee Thomas alieleza kwa kile alichokuwa amekiona. Anna aliguna sambamba na mzee Mashauri. Ila kwa bahati nzuri sikuwaona peke yangu. Kumbe na wenzangu na wao waliwaona. Na walikuwa washaona, ndipo tulikuwa tunatoka na wao wakakimbia. Walikuwa na gari nyeusi. Mzee Thomas akazidi kuwapa taarifa ile wakina Anna. I say, asante sana mzee wangu. Na pole sana. Sijui ni wakina nani hao. Watakuwa ni watu wabaya. Labda walitaka kuiba. Mzee Thomas aliongea akiwa anaokota tochi yake na kusimama pembeni ya mkewe. Pole sana rafiki yangu. Mzee Mashauri alimpa pole rafiki yake wa muda mrefu kwa maana alimshambulia bila kujua kama ni yeye. Usijali rafiki yangu, ila siku nyingine uwe makini, utakuja kuniua. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Mzee Mashauri alizungumza akiwa anamshika mkono Anna. Walizungumza mawili matatu kisha wakaagana na kila mmoja akarudi nyumbani kwake kwa mwangalifu. Tayari walishajua umepewa kesi, na ukiona hivyo basi jua kuna ukweli unakaribia kujua.
Mzee Mashauri aliongea wakiwa wameshaingia ndani na Ana akiwa anaufunga mlango vizuri. Nahofia usalama wako. Usihofie usalama wangu, bali hofia uhai wako na usalama wako. Mzee Mashauri aliongea akiwa anapapasa pa kukaa. Kwa nini unasema hivyo? Sitaki uwe chambo cha wao kunipata mimi. Nalijua hilo, na ndio maana kuna kitu nilikiandaa kwa sababu yako. Mzee Mashauri aliongea akiwa anakaa kwenye kiti. Da, mbona unataka kuniumiza kichwa wa washenzi? Inspekta Anna alizungumza akiwa anaonekana kuchoshwa na ile hali. Cha kukushauri kwa sasa, naomba ukusanye vitu vyako vyote vinavyohusiana na hii kesi na uviweke sehemu moja, alafu kesho asubuhi jiandae kwa safari. Mzee Mashauri aliongea kisha akanyanyuka kwenda chumbani kwake. Kwa hiyo tunalala giza leo? Ana alimuuliza Mzee Mashauri. Kama alivyotaka watu walale giza, basi na sisi hatuna budi kufanya hivyo. Mzee Mashauri alijibu kwa kimaliza na kufunga mlango wa chumbani kwake. Kumbe sasa mpambano ndo kwanza unaanza. Inspekta Anna alizungumza akiwa anaenda chumbani kwake. Alipofika chumbani kwake akaanza kukusanya vitu vyake kama alivyoelezwa na Mzee Mashauri na kuvipaki ndani ya boksi moja. Hapa sasa kila kitu kiko sawa. Inspekta Anna alizungumza huku akijishika kiuno na kukaa kwenye kitanda alikiona, lakini kulala alishindwa. Alihofia ya kwamba wale watu wangerudi tena. Nadhani Inspekta Anna hakujua wale watu walikuwa hatari kiasi gani, na ndio maana aling'ang'ania ile kesi kwa hali na mali. Na hata kama alijua wale watu ni hatari kiasi gani, hakujua kama wana uhatari wa kiasi kile. Kwanza, wale watu walikuwa wanatumia akili nyingi sana. Pili, walikuwa hawakubali kushindwa. Na tatu, walikuwa wakidhamiria kitu basi mpaka kiwe. Hapo ndipo unapokuja ule msemo wa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa wale watani wenzangu wa haya wenyewe wa kupenda swaga watakuambia mwana kulifind, mwana kuligeti. Basi asubuhi na mapema Inspekta Anna alikurupusha baada ya kuguswa na pazia iliyokuwa ikipulizwa na upepo uliokuwa ukipita dirishani. Inspekta Anna alisimama huku akiwa anahamaki na kujikuta akichungulia dirishani na kugundua tayari kumeshakucha na jua limeshachomoza. Kumeshakucha kumbe. Akiwa anaachia pazia na kutaka kugeuka, lakini kabla hajageuka alishtuliwa na sauti ya Mzee Mashauri. Ulijisahau? Mzee Mashauri aliongea akiwa ameshajiandaa tayari kwa safari. Kwani tunaondoka sasa hivi? Ya, nadhani itakuwa vizuri kuliko kusubiri muda mwingine. Mzee Mashauri alizungumza akiwa anamsogelea Inspekta Anna. Nimekuelewa, ila sihitaji twende pamoja. Anna alizungumza akiwa anamshika bega Mzee Mashauri. Najua kila kitu na najua kipi unachofia. Mzee Mashauri aliongea huku akimtoa wasiwasi Inspekta Anna. Baada ya saa nzima kupita, ilionekana gari ya Inspekta Anna likitoka kwenye uzio wa nyumba ya Mzee Mashauri kisha akaongeza mwendo kuelekea mjini. Hakuna aliyejua wanaenda wapi, kwani hata majirani zao hawakuaga. Waliondoka tu kama wapo ama wanaenda kufanya manunuzi na kurudi. Tukiacha hapo, ulikuwa ni usiku mnene na mzito, na kwa mbali ilionekana bajaji ya rangi nyekundu ikija maeneo ya nyumba aliyokuwepo mwandishi wa riwaya Bwana Amani Kigoye na kupaki mbele yake. Na bila kutarajia alishuka Inspekta Anna akiwa na yule mbwa. Lakini cha ajabu, yule mbwa baada ya kuchomoka kwenye bajaji akaanza kukimbia mbio kwenda kwenye lango la kuingilia ndani tena, huku akipiga kelele za kuashiria kuna kitu. Inspekta Anna hakumjali sana yule mbwa, yeye alichokifanya akawa anamlipa dereva wa bajaji. Alipogeuka akamwona yule mbwa akirudi alipokuwa na kuanza kumvuta kwa kumng'ata suruali yake. Bajaji iliondoka huku Inspekta Anna akibaki kumshangaa yule mbwa kwa jinsi alivyokuwa anahangaika na kutikisa mkia wake. Relax my boy, hii ni kesi ya mauaji, inatakiwa tuwe makini na uache kelele. Inspekta Anna aliongea kwa sauti ya chini huku akimnyanyua yule mbwa. Akaanza kupiga hatua taratibu huku akiwa na yule mbwa mikononi. Alisogea karibu na ule mlango kisha akakamata ule utepe uliokuwa umewekwa na askari na kuinama. Kabla hajafungua mlango akatazama kushoto na kulia na nyuma yake, kisha akanyonga kitasa na kuingia ndani. Ile anaingia tu ndani, yule mbwa akachomoka kwenye mikono ya Inspekta Anna na kwenda moja kwa moja kwenye mlango wa kutokea uani, tena akiwa anapiga kelele. Huyu mbwa ana matatizo gani? Mbona amekuwa mkorofi ghafla? Inspekta Anna aliongea akiwa anamshangaa yule mbwa. Aliwahi kisha akamtuliza na kuanza kufanya alichokuwa amekusudia kukifanya. Siku hiyo haikumpa shida sana kwa sababu taa alizowasha siku aliyokuja hazikuzimwa, ikawa kama nafuu kwake kuona kila kitu kwa urahisi. Inspekta Anna kama ilivyo kawaida yake alianza kuziangalia zile nyayo kwa umakini huku akiwa anatembea taratibu kuzifuata kuanzia pale ilipokuwa imechorwa alama ya kwamba maiti ya Amani ilikuwa imelazwa.
Akiwa anafuata zile alama za viatu na sambamba na ile miburuzo ya damu ama michirizi, kichwani mwake akawa kama anaona tukio la mtu akivuta kitu kutoka ndani kwenda nje. Tena akivuta kwa kuliweka katikati na akiwa anavuta kwa kuangalia mbele na yeye mvutaji akiwa anaangalia mbele anakoelekea. Inspekta Anna alitulia kwa muda kisha akasimama na kuangalia kwa umakini tena. Akanyoa sura yake na kutazama juu kwenye ngazi na kukutana na matundu ya risasi kuashiria zilipigwa maeneo yale. Hawa washenzi walikuwa wanafyatua risasi ovyo ovyo yani. Mbona hapa alipofyatua risasi nyingi sana? Anna alijiuliza akiwa anasogea na kugusa tundu moja la risasi. Ile anagusa tu akajikuta kama anahisi tukio lilivyotokea. Alianza kuona mawazoni mwake ya kwamba yule mwanamke marehemu. Ile anagusa tu alijikuta kama anahisi tukio lilivyotokea. Alianza kuona mawazoni mwake ya kwamba yule mwanamke wa marehemu Amani akikimbia kwenda juu huku wale jamaa wakifyatulia risasi. Hapana, haikuwa hivyo. Na kama ingekuwa hivyo yule mwanamke asingetoka salama hapa. Huku akiachana na yale matundu ya risasi na kuanza kurudi kwenye zile alama za viatu. Hata kabla hajafika kwenye zile alama za viatu akaona notebook ndogo ama dayari. Inspekta Anna akasita kidogo kisha akaisogelea, na kwa jinsi ilivyokuwa imewekwa chini ya ngazi basi alihisi kuna mtu alijificha mahala pale. Hakutaka kuchelewa, akaichomoa na kuiweka kwenye mfuko wake wa nyuma ya suruali yake. Taratibu akawa kama anachumana kuangalia chini ya zile ngazi karibu na mlango wa kutokea uani. Akiwa amechumaa karibu na mlango wa kutokea uani, mbwa na yeye akawa ameenda kujilaza karibu kabisa na ule mlango, akimtazama Anna huku mkia wake akiwa anautikisa hewani. Hapana, kuna akili nyingi imetumika. Sitaki kuamini maiti waliiburuza kutokea nje kuja ndani. Nakataa kabisa. Hata kama hizi alama za viatu zinaonyesha aliyekuwa anavuta hii maiti alikuwa anatokea nje kuja ndani. Inspekta Anna aliongea akiwa anamtazama yule mbwa aliyekuwa anatikisa mkia na macho yake yakiwa kwake. Anna aliamua kunyanyuka taratibu na kuanza kupiga hatua kusogelea ule mlango. Mbwa na yeye haraka haraka akasimama na kumtazama Anna huku mkia wake akizidi kuchezesha hewani. Hebu sikia kidogo nifungue mlango. Anna aliongea na yule mbwa huku akivuta mlango. Ile Inspekta Anna anafungua tu mlango, yule mbwa akatoka mbio huku akibweka na kwenda mahala ambapo Inspekta Anna juzi yake usiku alimwambia Afande Chonge asimame na afanye kama analenga kwenye ule ukuta uliokuwa mbele yao. Kwanza Inspekta Anna alibaki akimshangaa yule mbwa bila kujua kwa nini aliwahi kukimbilia eneo lile. Mbwa aliendelea kubweka na kuwa kama anachimba eneo lile kutumia mguu wake wa mbele. Inspekta Anna akahisi kuna kitu eneo lile na haraka akawahi kumtoa yule mbwa kisha akamweka pembeni na kuanza kufukua na chuma alichokiokota karibu na eneo lile. Haraka haraka Anna alifukua na kila alipokuwa anazidi kufukua ndipo alipoanza kuhisi kama kuna kitu kimefukiwa eneo lile. Kuna nini hapa? Anna alijiuliza kwa akiwa anaendelea kufukua na yule mbwa akizidi kubweka huku akizunguka zunguka eneo lile kama anamrinda Inspekta Anna. Mara alifanikiwa kukutana na mfuko wa sandalus na kidogo ule mfuko ulimshtua Anna na kujikuta akiongeza kasi kwa maana alianza kuhisi harufu kali ya kitu kilichooza. Walifukia nini hapa? Inspekta Anna alijiuliza akiwa anajaribu kuvuta ule mfuko wa sandalus ili kusudi apate kutoa nje. Hatimaye akafanikiwa kutoka na kipande cha mfuko wa sandalus na akatoka na nyama ambayo hakujua ni nyama nini, lakini ilikuwa imeoza na ilikuwa inatoa harufu kali. Haraka haraka Inspekta Anna akachukua kile kimfuko cha nylon kisha haraka haraka Inspekta Anna akachukua kimfuko cha nylon kisha akaweka vile vitu na kubana vizuri kwa sababu ulikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwekea ushahidi. Alipomaliza kuhifadhi ule ushahidi akatia alipomaliza kuhifadhi ule ushahidi akatia mfukoni na kuchomoa simu yake kisha akapiga picha na alipomaliza akarudisha simu yake mfukoni. Ina harufu mbaya ise. Sijui nini. Alizungumza hayo maneno baada ya kujinusa mkono wake. Wakati akiwa anajiuliza hayo maswali, mara akamwona yule mbwa anazidi kubweka na kusogea kwenye ukuta ambapo siku ile ya kwanza Anna alikuta mchubuko wa risasi. Anna akashtuka na kumwangalia yule mbwa ambaye alikuwa kama anarudi nyuma ili kusudi aruke. Anna alishtuka na kumwangalia yule mbwa ambaye alikuwa kama anarudi nyuma ili kusudi aruke ule ukuta. Kile kitendo cha Anna kumtazama yule mbwa pale pale kichwani akajikuta anagundua Kile kitendo cha Anna kumtazama yule mbwa pale pale kichwani akajikuta anagundua kitu na kupata tukio lililotokea mpaka ile risasi ikachubua ukutani. What? Anna alijikuta akijiuliza kwa mshangao baada ya kuona lile jeraha la mbwa lililokuwa likionekana na ule mchubuko wa ukutani. Moja kwa moja kichwani mwa Anna akajipa tukio la kwamba kuna risasi lililengwa kwa madhumuni ya kumuua yule mbwa.
Lakini kwa bahati nzuri ilimkosa na kwenda kuchubua mgongoni kisha ikaenda kuburuza ukutani. Sasa ilikuwaje? Tutakutana katika sehemu ya 5 ndani ya simulizi nzuri kweli kweli, Kesi ya Mauaji. Huyu ndo Inspekta Anna bwana. Bila shaka huyu mbwa alikuwepo katika sehemu ya tukio. Je, unadhani Anna atamtumia vipi huyu mbwa kuweza kukamilisha ushahidi wake na kukamilisha uchunguzi wake na kuweza kuwabaini wauaji? Ili hali pia wauaji hao hao wameshaanza kumuinda Anna. Anna atachomoka? Maswali na majibu yote tutaendelea kuyapata tunavyoendelea kufuatilia simulizi hii nzuri kweli kweli, Kesi ya Mauaji. Tukutane sehemu ya